Dada,
Niambie.
hivi mwezi umepita tangu nitoke chuo?
Sasa ndo mwanafunzi unataka kujua, unaniuliza mimi sijui, sikumbuke.
Nashangaa dadangu toka nitoke chuo. Sioni hata kulazwa nje.
Sasa unataka nikulaze nje?
Wala vizawadi siletewi.
Sasa unataka mimi nikulaze nje?
Hamna. Tusije tukalima shamba moja afu tukaja kuvuna wote.
Sasa unamaanisha nini?
Namaanisha nimjue shemeji yangu dada.
Hivyo umetoka kusoma juzi tunawaza kutaka kumjua shemeji yako ni sio subiri, vitu vingine havihitaji haraka. Mimi mambo yangu ni ya siri siri sana.
Nimjue.
Ikifika hiyo siku utamjua. Bado.
Aya, sawa.
Kaniletee pochi yangu pale ndani.
Aya, sawa.
Yaani mtu limetoka chuo tu, halijui hata mambo yake yanaendaje.
Mbona sioni dada?
Hiyo pochi huioni, shemeji yako unataka umjue. Angalia hapo hapo ipo. Pochi haioni, lakini shemeji alikuwa anataka amuone. Haya, mimi natoka kidogo eh?
Haya.
Baadaye.
Ulete zawadi.
Haya.
Yaani katika kitu Walda ambayo nimechelewa duniani ni kukufahamu. Unajua ulikitawala kitanda? Yaani kuna kitanda ulitawala wewe. Yaani kama kungekuwa na kunguni humu wangezungumza, wangekimbia wote. Wewe ndio ingekuwa sumu yao.
Wewe bana.
Mtoto wewe kunguni wako kama ningemjua ningempata laki sasa hivi. Sasa hivi.
Kwa nini?
Wewe mtoto hatari.
Halo.
Yaani kwa kila nikitikisa mwili na moyo unafanya.
We.
Ingefika dakika 15 ningekufa.
Usiniambie.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Kufa usingekufa.
Wazungu wanasema I swear. Kwani unaniambia wapi vile?
Kusini Kilwa baba.
Dada na afu unavyojua mimi ninavyosikia basi na hakika kusini watoto wanachezwa unyago na miaka 9. Kwa ndio maana hata mkiwa mna umri kidogo tu basi inakuwa hatari.
Haya. Oe Samiri. Huyu nani?
Samiri, mjibu mimi ni nani? Mwambie mimi ni nani? Yaani Samiri, kwenye kitanda nilichokinunua na pesa yangu mimi, leo unaleta hichi kikinda chako urodorodo wako humu ndani, si ndio Samiri? Hii takataka ndo naileta humu ndani kwenye kitanda nilichokitolea pesa yangu mimi. Samiri, asante. Asante sana Samiri.
Samiri. Yaani unajua sielewi.
Hey.
Hivi ili lijimama linaweza likatoka huko likaja kuniita mimi takataka. Mimi takataka Samiri.
We! Naomba uishie hapo hapo. Naomba uishie hapo hapo. Wewe ni mtoto mdogo sana. Hata bobo wa shingo huja kutoka wewe.
Alo, mtoto ulomzaa mama, usomzaa mkubwa mwenzio. Ningekuwa mtoto nisingemkamata bwana wako upo. Hiki kibwana chako kisamili kisichokuwa na nyama iki mifupa, asingekuachia wewe mwenye mapana 60 akaja kunifuata mimi mwenye mapana 5. Upo?
Wewe. Nataka na hiki mjusi chako wewe kwa ajili yako. Asante sana Samiri. Nakwambia asante.
Nini sasa?
Unamwangalia nani? Unamwangalia nani? Wewe ndio ulosema una mwanamke wewe. Walda mama, punguza. Fyoko fyoko baba, yaka kutoka maneno yote mpaka mengine ambayo yapo kwenye diary. Au sio wewe? Kitu gani hapa kilichotokea?
Walda.
Limekuja jimama, sijui lina watoto wangapi lile. Hivi wewe mtoto mdogo unaenda kuingia, wewe uogopi malazi eh? Wewe nadhani unijui vizuri. Nitakujazia watu hapa mtaa mzima watajua kama una demu ndani na umefumaniwa. Unanibishia? Unabisha na kuuliza.
Hapana.
Unataka nianzishe bala langu eh? Hivi unamjua Walda umjui? Kwanza naomba hela yangu.
Walda.
Tumezungumza mambo ya hela kweli?
Aha. Naomba hela yangu sasa hivi.
Kwani tulikubaliana kuhusu hela sisi leo hapa?
Unaongea nini? Mimi siwezi kuwa na mtu ambaye ana mwanamke wake. Kwa hiyo baba, hapa nimekuuzia. Kwa hiyo naomba ugaramikie muda wangu wote, ni umenitoa jasho mtoto watu, naomba hela sabuni. Una hela hapa nianzishe balaa langu sasa hivi.
Usianzishe.
Uzuri wake sio mgeni na mimi, unanijua vizuri tu.
Usianzishe.
Yaani mwanaume mzima kwenye wale tunatembea na KF10 changama. Hapo ukidondosha wale bahati mbaya baba umezalilika mjini. He, na hii sijui ilikuwa hela umeme. Mungu. Ha, kumbe mwanaume hujiwezi we mwenyewe mpaka ujiongezee hili si vumbi la Kongo ili we mwanaume. Sasa sikia nikwambie kitu. Utakaponiona kokote, utakapoiona isula ya Warda binti Kasimu, ona kama umeona mamba nchi kavu, ukimsogelea na kumeza.
Kwa nini ulikuwa hutaki nitumie vumbi la Kongo, nataka nitumie la Msukuma?
Agi, Agi, oh, Samiri mimi nimekukosea nini lakini?
Nini tena dada?
Hata sina raha.
Eh? Mbona unatupa na pochi?
Agi, niangalie mimi sio mzuri Agi.
Eh.
Niangalie sio mzuri, sio mzuri.
We mzuri dada. Kuna nini?
Samiri anifanyia mimi hivi Samiri.
Samiri ndio nani?
Basi, basi, basi.
Samiri ndio nani? Ha?
Shika simu. Shika simu.
Samiri ndio nani? Sasa mbona unalia dada? Mimi unanichanganya, unanifanya na mimi nilie sasa.
Hiyo ndo nimekosa nini kwa Mungu?
Kaa basi uniambie. Dada, kaa niambie. Kaa basi hapa.
Hadi tumbo linaniuma, tumbo linaniuma.
Dada nini? Samiri ndio nani?
Ndugu zangu wenzenu jana nimejichanganya.
Umejichanganya nini tena?
Si nimegombana na demu wangu. Nimefanya umalaya usiokuwa na maana, ukicheche hapa hauna mpango wote. Amenifumania.
Umefumaniwa?
Mimi nimeshakwambia achana na wanawake. Kila siku nang'ang'ania tu wanawake, wana faida wanawake. Achana nao.
Alafu Msukuma sio unaongea hivyo bwana wewe. Wewe huwezi kujua mimi yule mwanamke wangu nimetoka naye wapi. Mimi mwanamke wangu nimetoka naye mbali kwa muda mrefu sana, tuko katika mapenzi yetu. Na achana naye vipi kirahisi?
Alafu Msukuma, huwa hujui faida ya wanawake. Wanawake wana faida kubwa sana. Eh? Wewe umuone ndugu yetu kabadilika sasa hivi. Wewe umemwona hali sasa hivi alivyo. Yuko tofauti na kipindi cha nyuma. Alikuwa anashinda shinda tu hapo kijiweni. Na ndala, vibupta bupta yani muda mwingine. Eh? Mimi Nia anasema kampambania sana ndugu yetu. Hakumania na nani?
Sina kale kasichana kale kafupi kamcharuko kale kawaida.
Hapo ndo poharibu. Wewe kwa nini unakosa nini ndugu yangu?
Yaani nimepuyanga kishenzi rafiki yangu. Nimepuyanga.
Samiri, unataka kuniambia umemwomba msamaha au bado?
Sasa sina cha kufanya maana nikimpigia simu apokei. Tokea jana alivyoondoka, na sijui yuko wapi.
Ila mimi nitafanya mchakato mrudiane. Unaelewa?
Yaani nitafurahi sana bwana kama ukifanya hivyo mshikaji wangu. Safi mambo. Bibie. Bibie. Samahani, naomba nisubiri. Nakuomba samahani.
Unaona sasa? Sasa nimempata mwanamke mwingine. Hapa nalia hapa nimefumania nimefumaniwa. Ndio nini sasa?
Yule ndugu yetu, mbona haelewi jamaa wangu huyo?
Naona kusikiliza.
Nashukuru. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kukusimamisha na ukaweza kusimama. Nikuombe tena samahani kwa sababu mimi unifahamu na wewe mimi sikujui, lakini nimeweza kukusimamisha. Umeona bwana, wewe ukasimama. Ni ujasiri wa hali ya juu, unajua kusimamishwa na mtu ambaye humjui halafu kakubali kusimama.
Unaitwa nani kwani?
Mimi naitwa Samir. Umeona nimekuona na nimevutiwa na wewe, kwa hiyo nikaona nikufate nikuombe namba ya simu ili tuweze kuwasiliana. Mimi najua saa hizi tutakuwa na safari yako na una haraka, lakini baadaye kila mtu atakapokuwa na nafasi tuweze kutafutana tukazungumza zaidi. Nikaomba namba yako nichukue.
Hata simu.
Unajua bwana, subiri nitoe loki.
Nikupe WhatsApp, nikupe ya kawaida.
Nipe ya WhatsApp ni vizuri, sababu kama tutazungumza afu tukaelewana, tunaweza tukawa tunatumiana picha, si unajua?
Haya. Haya basi mimi ngoja niwahi dukani hapa.
Au sio? Sawa, mimi nashukuru.
Haya.
Mwenyezi Mungu akujalie ufike salama dukani na urudi nyumbani salama eh?
Haya poa.
Asante. Hatari. Mungu anaumba bwana.
Nimecheza kama Messi. Unajua Messi akipiga bao lake anavyoshangilia. Hatari sana.
Vipi?
Eh?
Kwani mimi na wewe tulikuwa tunaongea nini au na ndugu yetu hapa Msukuma tulikuwa tunaongea kitu gani?
Yaani wewe ni chongo ambaye una miguu mingi lakini huoni ni kipofu. Unaona? Wanawake hawana faida. Achana nao wewe, una hela hapo. Tafuta kwanza hela wanawake baadaye.
Wewe Msukuma wewe, acha kuongea hivyo bwana wewe bwana. Eh? Mimi hapa nimekwambia ni kwamba nina stress kishenzi, mwanamke wangu nimemkorofisha. Kwa hiyo mimi kipindi hichi ambacho nalipambania penzi langu lazima niwe na mahusiano mengine madogo madogo. Ukikaa hivi hivi na utakutu babu. Wewe vipi wewe?
Utakalia hivyo hivyo.
Samiri, swala hili mimi sikuungi mkono.
Ah, bwana sikiza bwana, mimi natoka kidogo bwana, naenda kufanya mambo yangu. Baadaye tutaonana.
Au unaenda kwa wanawake?
Nani?
Wewe.
Ah, sio kila kitu mwanamke bwana. Mimi mwenyewe sina pilika zangu. Mtoto ukimtumia message fast akarudisha. Ah, mtoto yuko faster huyu. Kajibu.
Dade. Dade.
Vitu vingine tutafanya tutakapoonana. Wala usio na shaka navyo.
Agnes, lala bwana, acha hivyo lala. Lala usiku saa 6 hii.
Dada, namalizia.
Utakosana Agnes, lala.
Nalala dada.
Lala, lala, lala.
Haya.
Okay.
Usiku mwema dada.
Agnesi, nakumbuka mara kwanza leo pale mchana nilipokusimamisha nikakushukuru kwa kuweza kusimama, na sasa hivi nimekuita na umekuja.
Ndio.
Umeona eh? Lakini tusipoteze muda mwingi kwa sababu hapa tulipo ni uchochoroni na ni njiani na huko ni uswahilini. Kitu ambacho kilisababisha nikutafute ni kwamba mimi nakupenda.
Unanipenda?
Nakupenda ya.
Yaani leo leo tu na leo leo unanipenda unanipenda.
Mapenzi ndivyo alivyo. Yaani mapenzi ni kitu ambacho sio mpaka muonane mwaka. Kwa sioni kama kuna ajabu yoyote. Mwisho wa siku ya kuwa yale mwezi majamvi, atatokea mtu mwingine atakuona.
Hapana. Yaani leo leo na leo leo tena unanipenda.
Mimi ninavyofahamu kwamba mahusiano huwa yanaanza kama vile pressure, ni ghafla tu. Si kitu cha kuchelewa sana. Umeona, kwa sababu nafsi ndio huwa zinapenda, macho yanaona. Ndio maana nikakwambia kwamba nakupenda.
Anyway, labda tutaona huko mbele.
Au sio? Basi mimi nashukuru kusikia hivyo.
Naya.
Mimi nashukuru sana kwa kunielewa.
Sawa.
Na kwa sababu wewe ulikuwa na safari yako, umeona bwana, mimi na niko kwenye mishe zangu, kwa basi mimi nakuomba tu kwamba nikuache uende zako, mengine zaidi tutazungumza.
Ndio. Sawa. Haina shida.
Ila hili nilokuambia lifanyie kazi bana.
Haina shida, ondoa wasi.
Au sio eh?
Mi wako.
Au sio? Baadaye, au sio?
Naya, haina shida.
Haya. Nitakutumia message.
Ah, haina shida.
Yaani mimi alionitendea Samiri. Samiri sio kunitendea haya. Samiri sio mwanamume wangu wa jana ama wa juzi. Samiri tuna miaka 4 leo Samiri ananitendea mambo ya ajabu. Samiri nakutana na mwanamke kwenye kitanda nilichokinunua mimi. Samiri huyu. Samiri hana huruma. Hana huruma Samiri. Hana huruma na mimi.
Pole shoga yangu, wanaume ndivyo walivyo. Wanaume wote baba mmoja mama mmoja. Sasa utafanyaje?
Bila kufanya sina. Lakini Samiri hana huruma. Na isitoshe aliniomba kwamba ana shida, nimtafutie milioni 2. Nimeenda vikoba. Nimemkopea Samiri milioni 2. Leo Samiri ananitendea utumbo huu. Utumbo huu ndio Samiri ananitendea mimi. Tumepanga mambo mengi ya kufanya mimi na Samiri. Samiri hana hata chembe ya huruma kwangu.
Tuliza moyo shoga yangu, huenda Samiri huko aliko anajutia kwa alichokifanya. Kwani hakukuomba msamaha?
Msamaha kama huo unajua unaupokea vipi? Ataniambia nini Samiri ambacho nitakachomuelewa?
Tuliza moyo shoga yangu, mfate Samiri wako mkazungumze yaishe.
Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi kabisa, lakini nitajitahidi. Nitajitahidi nikaongee naye, kama litawezekanika tutamaliza, lakini likishindikanika basi
Hakuna kitakachoshindikanika. Mkazungumze,
nitajaribu.
sio kujaribu. Kasameaneni. Haya, toe nikutoe. We Lucy! Mi natoka namsindikiza mgeni. Zile dagaa utachambua uzipike. Sawa, haina shida. Alafu nitachelewa kurudi.
Stop. Ah, kula tano.
Ah. Nawe kila saa nile tano, mara unanilisha tatu.
Kula tano bwana.
Hivi kama tungekuwa tunakula chakula kweli, na maana nakula sahani tatu, nakula sahani tano, mimi nitakuwa mtu.
Kula tano hizo hapo. Ah.
Ah, si nishavimbiwa tena.
Cheza. Cheza jembe. Hapana, we huwezi. Nacheza mimi hauna. Ah, cheza hapo.
Ma stop wewe ndo Dully Sykes alimba. Hi baby, say hi. Taomba tabasamu afu stop.
Kula tena. Kula tano. Moja.
Mtoto wewe.
Ah. Bado ngapi hapa? Moja. Ah, shika.
Baby, I'm so sorry.
Agnes.
Samiri, nimekosea nini babangu? Nimekosea nini mimi Samiri?
Dada, umefuata nini hapa?
Samiri kweli? Samiri, na mapungufu gani mimi? Hebu sema. Angalia huku juu, niangalie na chini, na mapungufu gani?
Umefuata nini hapa?
Agnes, sio kosa lako. Sio kosa lako, ni kosa langu mimi Agnes. Lakini Samiri, wiki ile yule, wiki kituko kingine. Kila siku wewe ni mtu wa vituko Samiri. Kila mwanamke unaona barabarani unatongoza yeye. Samiri, unataka nini ambacho mimi sijakupa? Unataka nini ambacho mimi sijakupa Samiri? Mpaka unanitendea haya hivi Samiri? Haya ni uwe basi. Unanifanyia hivi lakini Samiri, yani Samiri, asante. Asante, nipe simu yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Nilikuja hapa kwa lengo la kukuomba msamaha, lakini sitoka nikuombe. Endelea.
Hapana Samiri. Yaani hata dada yangu.
Sijui kama yule ni dada yako, alafu isitoshe mimi na yule tuna takriban tena nakimbilia miezi mitatu. Hatupo katika mahusiano.
Samiri, inatosha. Inatosha. Huu ni uchafu. Paka mimi na dada yangu. Ha?
Sijui kama dada yako Agnes.
Paka na dada yangu. Hapana, hapana Samiri. Naondoka. Na mimi na wewe basi. Naondoka, naondoka, naondoka.
Agnes, usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo Agnes bwana. Mbona hivyo lakini na huyu naye Nia kila siku anakuja kwangu hapigi hata hodi, anakuja anaingia tu.
Lakini dada, nilikuambia uniambie ukweli. Sidhani kama hayo yote angetokea hadi sasa.
Achana naye bwana. Yameshapita. Ubaya ni wa kwangu mimi ambaye sikukueleza ukweli tangia mwanzo. Laiti ningekueleza, haya yote yasingefikia hapa.
Nisamehe basi dada.
Mimi tangia siku zile nilivyokukuta na yule mwanamume, yaani nikawaza nisikusemeshe, nisifanye kitu chochote na wewe. Baadaye nikajua na mimi ndo nitakuwa mjinga. Kama mtu kama kale kapaka kanyaunyau fulani hivi. Hii ni aibu imeingia kwenye ukoo. Yaani tuyaache, hata watu kwa nje wasije wakajua. Nini tena? Nini? Kwanza hapo. Nini shida?
Tumbo dada.
Una mimba?
Sijui.
Kwa hali hiyo kutapika kose kuwa na mimba wewe?
Hata mimi nahisi.
Haya,